Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na sherehe ambayo ilifanyika jana. By the way, niko nje kidogo na studio sehemu fulani hivi amazing. Kwa hiyo utakaposikia tu kelele kelele tu hapa na pale sio mbaya. So jana kulikuwa na sherehe fulani hivi ndogo lakini kubwa. Sijui unanielewa? Yaani ni ndogo lakini ni kubwa. Ambayo bwana ilifanyika kwa ajili ya ni kama harusi sasa ya kwake Esma Platnumz, ambapo alialika watu wake wa karibu lakini pia watu wa karibu na familia wakaja pale wakaenjoy. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika pale. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilifanyika pale. Kwanza kabisa picha linaanza Esma Platnumz bwana akiwa chumbani katika kujiandaa pale hivi na nini. Alikuwa pale by the way nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na sherehe yote imefanyikia nyumbani kwa Diamond Platnumz, nadhani kitu kama hicho. Kwa hiyo alikuwa pale anapakwa pakwa yale mahina manini, unajua zile. Kwa hiyo akawa na Queen Darleen, alafu Queen Darleen bwana akawa yani Esma akawa anamwambia sasa Queen Darleen kwamba unajua ndugu yangu, mimi hata sifurahii kabisa kuhusiana na hii sherehe ya harusi na nini, kwa sababu nishafanya yani sana mpaka watu nahisi wameshanichoka. Kwa hata zile shamra shamra mitandaoni hazipo tena kwa sababu ni kitu ambacho watu nilishawachosha. Yani hata mimi mwenyewe sifurahii. Naona hata watu wakinipongeza naona kama wananinafikia, wananizomea, wananiona kama ni mwanamke ambaye sijatulia, wananiona ni mwanamke fulani nisiyefaa, mwanamke fulani hivi mwenye mambo mengi, kwa sababu nimevunja mandoa mengi. Kwa hiyo yani hata sifurahii yani. Na Queen Darleen akawa anamwambia usijali mdogo wangu, Mungu atakusaidia na hii itakuwa yako ya mwisho. Sasa nadhani tusikilize hapo jamani wakizungumza.
Yaje
We
bi harusi
Sikia huko leo na huko. Maana huko taa ile kuna ile mtu angalia bi harusi unakuwa lakini mimi uso wangu kaa mbuzi.
umeshuka.
Watu wakikuangalia.
Naji mpe kanga jifunike, naona aibu.
Hebu nipeni mtandio kwanza na maji.
Eh,
Mlivyoniambia eti chukueni picha bi harusi, mimi rohoni niko hamna haya, mnanichora.
ndugu zangu mnacho
Mnanichora nifanye eti mpeni mwangalie bi harusi. Mimi niko sasa mnanichunguza sikio gani kingumbe mie.
mtu mzima.
Na leo mmenichora.
Ah, hii ya mwisho mdogo wangu, inshallah.
Mnanichora leo, mmenikomesha hadi ua.
Yaani iliua la mwisho.
Maua mnanichora haya naita eti la mwisho.
Yaani iliua la mwisho.
La mwisho.
Hakuna mambo ya fancy fancy.
Maanake sichoragi hivi mie. Leo mmenichora maua ya Eliudi.
We Farida, ulikuwa hujaona
Yaani sikiliza, nachora ua lakini huko roho yangu naona aibu mimi.
nafsi nakusuta
Yaani nafsi inanisuta nisisikie hata raha. Kusema eti jamani mnanitoa acha nilinge, silingi mimi.
na wale wote nasikia raha
Nini ndugu yangu? Kuna watu walivyonijalia naona kama wananiangalia.
wanakuzoea.
Kama ole wako uachike. Kampiga mibao yule nani yule alivyompiga mpaka damu mpaka kazimia. Kaniweka tukio la
Yaani ni pole ile alikuwa Biharusi ongea taratibu, ongea kwa sababu nina maji barabara kabisa. Mwali Kawiba,
Mwalikijembe.
mama Mwali Kawiba, ndoa imeiva, tupo hapa.
Madangote katoka.
Madangote na unywele wake wa farasi.
Madangote yuko kwa chati. Madangote yuko busy anachati. Kina Kimami pale wamekaa wajielewi.
Mami kakaa pale anasubiri time yake yaitwe apewe dozi na atulie. Alikadhalika watu wamechoka wana usingizi. Na tuseme saa hizi saa 7 hii usiku mambo ni moto, biharusi bado miguuni.
Ilivyo inaitwa
Yeye mwenyewe atamani aache kuchora.
huyu dada kanikomesha leo. Maua ndo haya jamani, mnavyoyaona.
Da Farida, kwani ulilipenda hili gani?
Ya Omani ya Amepanda ndege naona.
Ndo mnaingia nyinyi. Mama, mama asubuhi. Mi tayari. Mimi mambo yangu sio, sina mbambamba.
Ila bwana tumenikomesha.
Bi harusi afanyaje?
Bi harusi tulia, sikio mnakushika. Huyo shetani atoke. Kijana watu umempata mpole.
Mstaarabu, ustazi.
Wana hofu ya Mungu. Mavitu yote nimeandaa kwa ajili ya harusi yangu. Siku mbili cha au nianguke.
Hapana, jikaze.
Nakemea katika jina la Bwana. Hii nguo iwe ya mwisho. Bi harusi ninakuomba utapovaa hii nguo, basi hii ndoa iwe ya mwisho.
Amin, insha Allah.
Dalini unasemaje?
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mdogo wangu.
Inshallah, inshallah. Nguo yangu ingekuwa mimi kila mtu sasa ananishangilia, kila mtu anaona akai.
Alon.
Amenichoka.
Unakuja.
Snapchat. Kasema
Nikapata dira ya kati. Madira yangu yale ya Kiarabu yako wapi? Nivae moja tu refu refu. La mishono ya nini? Mbele kushuka nyuma kupanda. Kama alovaa hawa lile jana.
Nguo nzuri sana kwa kweli.
bi harusi ninakuomba utapovaa hii nguo, basi hii ndoa iwe ya mwisho.
Amin, insha Allah.
Dalini unasemaje?
Mwenyezi Mungu akufanyie.
Bi harusi ninakuomba utapovaa hii nguo, basi hii ndoa inshallah, inshallah. Nguo yangu ingekuwa mimi kila mtu sasa hivi ananishangilia, kila mtu anaona akai huyu. Amenichoka. Inshallah, inshallah. Toka. Toka.